Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ameguswa na taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya Simba ya kumwomba radhi shabiki wa Yanga aliyepigwa na mashabiki wa Simba na video yake kusambaa katika mitandao ya kijamii. Klabu ya Simba awali wametoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka hivi: klabu ya Simba imesikitishwa na tukio ambalo limeonyesha shabiki aliyevaa jezi ya Yanga akipigwa na mashabiki waliovaa jezi ya Simba. Simba imesikitishwa na kupinga vikali vitendo hicho ambacho sio cha kiungwana na kiwana michezo. Tunapoa pole kwa shabiki aliyepata kadhia hiyo. Simba inaamini kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaotakiwa kuchochea upendo, umoja na mshikamano. Baadaye Jemedari Saidi Kazumari yeye amekuja kukoshwa na taarifa hiyo ya klabu ya Simba kwa kuandika hivi: siwezi kuwadharau Simba, lakini wachukue hatua zaidi. Walau Simba wamechukua hatua kama taasisi kukemea kusikitishwa kile kilichotokea kiwanjani kwa shabiki wa Yanga kupigwa na mashabiki wa Simba. Wameonyesha kuguswa na hili tukio na kwamba soka sio adui, kwa hiyo hatupaswi kufika huko baadhi ya mashabiki. Kama sikosei, hili sio andiko la kwanza kutokea kwao kukemea kusikitishwa na vitendo hivi, iwe kwa kufanyiwa na mashabiki au mashabiki wao kufanya. Waliwahi mpaka kumfidia shabiki wao kwa kumpa jezi mpya kupitia rais wao wa heshima baada ya kijana huyo kuchaniwa jezi na wanadaiwa kuwa ni mashabiki wa Yanga. Nadhani waende mbali zaidi kusikitika, wanapaswa kuchukua hatua zaidi kwa kushirikiana na mamlaka kuwatafuta wahusika, hata kama sio wote, wale waliobainika kupitia ile video na CCTV kamera za kiwanjani, ili walau kutoa fundisho. Wakimpata mmoja au wawili wakampiga bani ya kuja kiwanjani, itakuwa fundisho, wataisafisha nembo yao. Simba ni klabu kubwa na hivyo ndivyo klabu kubwa wanafanya duniani kote. Waishi maisha yao ya kuonyesha njia kwa wengine bila kujali kama wengine watachukia hatua kama zao. Wasisahau wao ni klabu ya mfano kwenye mambo mengi, hii wanapaswa kulitolea mfano pia. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, akiguswa na taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya Simba ya kumwomba radhi shabiki wa Yanga aliyepata kadhia ya kupigwa na mashabiki wa Simba kwenye mchezo wa Simba na Ihefu, ambapo Simba ilibuka na ushindi wa magoli 2-1, na video ya shabiki huyo wa Yanga akipigwa na mashabiki wa klabu ya Simba ilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.